Azizi mtazamaji, wanasiasa wameonywa dhidi ya kufufua vikundi haramu kwa kuwaajiri kama wahuni almaarufu goons msimu wa kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao unapoanza kushika kasi. Mashirika yameeleza kuwa baadhi ya vikundi haramu vilivyokuwa vimevunjwa vimeanza kujikusanya upya. Shirika la Midrift Hurinet limeonya kwamba urejeo wa vikundi hivi usipodhibitiwa kabla ya uchaguzi utahatarisha usalama wa nchi. Hali ngumu ya maisha imetajwa kuchangia urahisi wa vikundi hivi kufufuliwa. Wakati huo huo, polisi wameeleza kunasa zaidi ya simu 900 zilizoibwa katika operesheni ya usalama ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa.
Seeing the political class have started again reactivating those guns to be now goons, because these goons, some of them are emanating from the gangs.
Through the guidance of the County Security Committee, we have requested that those four sub-counties, and now Njoro being five sub-counties, they be having every month a joint security meeting to analyze the security situation.
We are still looking the four major criminal gangs, the leaders, and we are really on the hot pursuit.